Hello my people, hii ni BNK Online TV. Kipindi chako pendwa kabisa na Life Story Open All. Na leo nakutafutia za moto moto. Ni wajibu wangu kutafutia story za moto moto. Cha kufanya tu wewe endelea kubaki hapo, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment yako ni muhimu sana sana sana. Yaani nahitaji, natamani hata kukupigia magoti. Natamani kupigia magoti my people. Nitakuletea stories za moto moto zenye kukujenga, kukufundisha, kukutia moyo. Cha kufanya baki hapo hapo.
BK TV.
Kila siku huwa naahidi kuleta za moto moto zaidi ya jana. Yaani ukichelewa tu kuwatch utakuwa umefeli sana mshikaji wangu. Lakini leo niko na my brother, sio nimuite brother, sio nimuiteje. Anyway, kila unayemwangalia unaweza ukampatia jina la kumuita, lakini mimi ninamuita kionjo wa kipindi changu cha Life Story Open All. E bana, mambo vipi?
Eh bwana safi.
Naomba nikuamkie.
Asante, asante.
Kwa nini umekataa nisikuamkie?
Ah, hapana sijakataa kwa sababu nikiangalia umri wako na wangu hata kama umepishana ni kidogo sana.
Oh, how old are you?
Eh?
How old are you?
Na tatizo nachanganya sasa lugha ya Kiingereza.
Oh, sorry. Sorry. Una miaka mingapi?
Ah, na miaka 30.
Nastahili kukuamkia kabisa.
Kweli? Aisee, basi nipe heshima yangu.
Oh, shikamoo kaka.
Marahaba.
Karibu sana kwenye kipindi changu cha Life Story Open All. Hiki ni kipindi ambacho tunazungumzia maisha. Nadhani tunaishi katika dunia ya watu na watu ndo sisi, na maisha yenyewe ndo haya tunayoishi. Tunaishi katika dunia ya changamoto, ya raha, ya furaha, majonzi, kilio, vote viko kwenye dunia hii tunayoishi. Unaitwa nani? Kwanza watazamaji wangu wana kiu ya kukujua.
Ah, jina lako naitwa Michael.
Unaitwa?
Naitwa Michael.
Oh, Michael. Jina la babangu. Nabadilisha, sio shikamoo kaka, shikamoo baba.
Aisee, acha masiala yako.
Sawa, Michael, una familia? Unaishi wapi na yeah, sorry, director utaikata? Okay. Michael, una familia?
Ya, mimi na familia.
Au familia ya wazazi au familia yako wewe kama wewe?
Familia nayo kwanza ya kwangu, alafu pia na familia ya wazazi.
Hongera sana. Naomba kuzungumzia familia yako. Una mke, watoto wangapi? Huna watoto? Ikoje hiyo?
Nashukuru. Nina mke pia na watoto wawili.
Wow, hongera sana.
Asante.
Michael, unaishi sehemu ambapo unaishi ni karibu na wazazi wenu au wewe uko mbali na wazazi wako?
Aisee, niko mbali kabisa na wazazi. Niko mbali kabisa.
Safi sana Michael. Sasa katika situation ambayo uko nayo, kuna maswali naomba kushare na wewe kuhusu maisha yetu. Kama nilivyokuambia, kipindi chetu kinaitwa Life Story Open All, ni story za maisha funguka yote. Naomba usinifiche please. Yawezekana story yako ikamjenga mtazamaji wangu yule ambaye ana kiu ya kujua vitu tofauti tofauti kuhusu ndoa, labda kachika, labda ana situation mbaya na mpenzi wake, wewe ukawa mkombozi wake. Michael, naomba kujua ndoa yako ina muda gani?
Aisee, ndoa yangu ina muda mkubwa sana, takriban miaka 7.
Wow. Oh my God. Michael ana miaka 30, ndoa yake ina miaka 7. It means alioa ana miaka 23. Katika situation ambayo mimi naijua kwa vijana wa sasa hivi, sidhani kama vijana wengi wa miaka 23 ambao wameoa. Wewe uliweza vipi kuhandle ndoa ukiwa na umri wa miaka 23? Na chokijua mimi miaka 23 ni umri hoti sana. Yaani unajua hoti? Umri hoti sana. Haikukusumbua? Na mke wako alikuwa na umri gani? Ulimzidi au hukumzidi? Vipi naye hakukusumbua timizi na mambo ya ujana na nini?
Mi niseme kitu kimoja, niseme tu ni wakati tulifika. Ni wakati tu, lakini tukiangalia umri wa mwanamke wangu, nimempita kama miaka 2, mathalan miaka 2. Na haikuleta shida kwa upande wangu mimi na yeye. Tulipendana na tukakaa. Ingawa ni kweli kwenye umri ule pale miaka 23 ni umri ambao kidogo sisi kama vijana lazima kupambana na changamoto. Na ni kitu kigumu sana kwa sababu ukiangalia ndoa yangu mimi mpaka kufikia hatua ya kuwa na mke, tayari sasa wazazi wote wako mbali. Mimi mzazi wangu yupo Kigoma na mwanamke wangu wazazi wake wako Singida, wako mbali.
Oh.
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo jambo letu kiukweli naweza nikasema lilikuwa ni zuri kwa sababu kwanza tulianza kukubaliana mimi na yeye. Na ndani ya kukubaliana mimi na yeye, kwanza upendo ulianza kwetu.
Hapo ngoja kwanza Michael. Hapo tusikilizane kidogo. Walianza kukubaliana yeye na mke wake. Itimizi ni watu hawa wawili, hawakushirikishwa mzazi before, hawajakubaliana. Tuendelee Michael.
Tulikubaliana mimi na yeye mpaka kufikia hatua ya kuwa pamoja, na maana kwamba wazazi walikuwa ni hatua ya pili baada ya mimi na yeye kukubaliana. Kwa hiyo sasa kutoka moyoni palikuwa hapana pingamizi yoyote hata kwa wazazi, kwa sababu kila mmoja alikuwa alitafuta kwa wakati wake na akafikisha taarifa zake kwa wazazi wake, na kila mmoja mzazi wake alikubali na akafurahia. Kwa hiyo mpaka kufikia hatua hii tunaishi vizuri, hatuna changamoto yoyote, ingawa kwenye maisha changamoto hazikosi.
Hongera sana Mr. Michael kwa kuishi na ndoa yako kwa miaka mingi sana.
Nashukuru sana.
Ni kitu gani ambacho hukipendi kutoka kwa mke wako? Hukipendi yani timizi akikifanya, I say, kitu gani ambacho hukipendi kutoka kwake?
Kitu kikubwa ambacho mimi sikipendi, hii nizungumzie labda kwa upande wangu binafsi, kuniongopea kitu ambacho si cha ukweli. Hicho ndicho kitu kikubwa ambacho kipo katika maisha yangu. Sipendi nimuongopee, sipendi aniongopee, wala mimi nimuongopee.
Sawa, ni kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa mke wako? Yaani akikifanya hicho hata ukiwa na hasira unasema oh, nilioa sikukurupuka.
Haya, nayo ndugu mtazamaji, na maswali kidogo ya kichokozi.
Mimi sio mtazamaji, mimi ni mtangazaji.
I say, kitu kikubwa ambacho mimi binafsi huwa napenda kwa mke wangu, hasa anaponisikiliza. Huwa napenda sana na huwa na enjoy sana.
Wow.
Huwa na enjoy, najihisi kama ni mtu mwenye thamani kuliko mtu yote duniani, kwa sababu mwanamke ni sehemu ya ubavu wangu. Ni sehemu ya ubavu wangu. Sasa unapokuwa watu wawili alafu hamsikilizani, pengine hata miaka 7 isingefika. Ila kwa sababu tumesikilizana ndio maana miaka 7 imefika.
Safi sana Mr. Michael. Ushawahi kumpiga mke wako?
Nisema ule ukweli, sijawahi kumpiga mke wangu. Sijawahi. Sijawahi. Kwanza sipendi.
Guys, msikilize Michael. Miaka 7 hajawahi kumpiga mke wake. Kuna ndoa zina miezi miwili tu mtu yuko hospitali kalazwa na mibandeji kapigwa. Unazungumzia vipi wanaume wanaowapiga wake zao?
Kwanza wanaume wa design hiyo mimi nawachukia kwenye maisha yangu. Mwanamke hapigwi. Mwanamke ni kama mtoto. Mwanamke ni mtu ambaye anapaswa kukumbushwa kila wakati.
Mimi ni mtoto jamani.
Sio niseme kama mtoto ndo mfanya makusudi sasa, lakini mwanamke ni kama mtoto. Mtoto anatakiwa mkumbushe kila wakati. Na mwanamke anapokosea usitumie nguvu kumwelekeza. Tumia maneno mazuri kama ulivyomtongoza mwanzo, mwisho wa siku mko pamoja.
Michael, inaonekana wewe ni hatari. Mke wako hajawahi kuondoka labda kwenda kwao kwa kugombana au kumkosea au kununiana wiki nzima ndani hamko sawa?
Aliwahi kuondoka.
Ulimfanya nini mpaka akaondoka?
Sasa kwenye hilo la kuondoka, labda nijaribu kuzungumza jambo moja. Mimi na utaratibu wangu nyumbani kwangu. Kwenye familia baba ndo mtu wa mwisho, ndo final say. Nilikuwa katika mizunguko yangu huku na kule, kwa sababu mimi nyumba nimekaa nimepanga, si kwamba nimejenga. Pakatokea mtu mmoja akaja akazima kifaa cha umeme. Kile kifaa cha umeme katika matumizi yule mtu akawa amekiharibu. Lakini alivyokiharibu ni katika mazingira ambayo mimi sikuhusishwa kama baba mwenye nyumba. Kilikuwa ni kingamuzi, nisingependa nikitaja ni kingamuzi cha design gani au kampuni gani. Baada ya kurudi nikakuta kimeharibika, na baada ya kuuliza sikupata majibu yaliyonyoka. Sikumpiga na sikugombana tena yale aliyokiharibu. Kwa hasira zangu nikachukua kile kingamuzi nikakipasua. Nikasema alichokivunja ni changu, na kama nilitafuta pesa nitatafuta, then nitanunua kingine. Basi kitendo kile pale kidogo kilimpa hofu. Akahisi kwamba labda naweza nikafanya maamuzi mengine tofauti na yale. Aliondoka nyumbani kwao pasipo kuniambia. Na hapo alipokwenda si kwa wazazi wake, ila isipokuwa ni wazazi wake wa kufikia. Maana nyumbani kwao kabisa ni Sikida. Ila huyo mzazi wake aliyekwenda ni mzazi wake wa kufikia. Basi nikakaa siku ya kwanza ile siku mpaka jioni sijamuona, mpaka jioni sijamuona. Nilichokifanya nikaenda kule nyumbani nikamkuta. Nilivyomkuta nikakutana na mzee. Mzee akaniuliza kuna tatizo gani, kwa sababu nimemuona mtoto amekuja hapa nyumbani. Nilikuwa nimemuelezea hali halisi. Akasema kama ni hivyo basi pengine alihofu, pengine unaweza kufanya kitu kingine tofauti na kile kile. Sasa basi haina shida. Basi kesho yake mzee alimchukua akamrejesha nyumbani.
Oh, hiyo safi sana Michael kwa kusimamia msimamo wako, japo kuna misimamo mingine wanaume wengine huwa wanapitiliza. Naomba nikuulize swali. Wazazi wanaoingilia mahusiano ya watoto unalichukuliaje hilo swala?
Inategemeana, lakini mzazi yoyote anapoingilia mahusiano ya watoto anakosea kabisa, na hata kama anapoingilia pasipo kuhusishwa anakosea, kwa sababu wazazi wana pande mbili, wana pande wa kiumeni na kikeni. Na mimi na mke wangu tunatengeneza familia mpya ambayo wazazi wangu wao wanatakiwa waione tule familia. Matatizo yangu ni ya kwangu.
Yes.
Sawa sawa. Sasa inapotokea mzazi wangu anakuja kuyaingilia mahusiano yangu, anakuwa ananikosea mimi kama mtoto wake.
Oh, safi sana Michael. Na unawaambiaje wanawake ambao wanaachana labda na ume zao au wanaume ambao wanaachana na familia zao, wake zao kwa ajili ya kusikiliza maneno ya watu, iwe ndugu iwe watu, jamii inayowazunguka? Unawaambiaje watu wa design hiyo?
Naweza nikawa na mengi ya kuelekeza, lakini labda nitumie tu fursa ya kuwaambia machache. Kwanza, kitu kinachoitwa ndoa ni uvumilivu. Na binadamu tunaishi katika changamoto nyingi za kimaisha na tumezungukwa na watu wengi. Obvious, binadamu hatufanani nafsi wote, kila mtu ana nafsi yake. Wewe unaweza ukawaza hili, lakini mimi nikawa nawaza kitu kingine ambacho hakiko katika nafsi yako. Kwenye ndoa wapo wanaotamani ndoa leo kesho, wapo wanaotamani kuacha leo kesho, lakini ukiangalia sababu za wao wanatamani kuacha, sio sababu ya msingi. Umeelewa vizuri? Lakini mimi napenda kuwashauri kitu kimoja, wawapende wamezao. Wanaume wapende wake zao
Safi. Na hata Mungu amesema kwamba enyi wanawake mkawatii wake zenu na wanaume mmepewa amri ya kuwapenda wake zenu. Kwa hiyo itakuwa ni swala zuri sana kwao.
kabisa. Yani hicho ndicho kitu cha msingi, kwa sababu wewe ukisema ufikirie kuachana na mwanamke au uachane na wewe na utaacha wanawake wangapi? Utaachana na wanaume wangapi? Miaka inaenda na umri unakwenda, unatengeneza familia nyingi ambazo zinakuwa na baba wengi.
Asante sana Mr. Michael kwa kushare na mimi machache. Naomba nikuulize swali. Kwa katika miaka yote 7 hamjawahi kupitia shida kubwa ambayo ulisema hii tunanusurika mimi na mke wangu kuachana?
I say bana, mimi na changamoto kubwa sana kwenye maisha yangu imewahi kunikuta, ndugu mtangazaji. Yani sio hata nikuelekeze, ni kubwa. Yani kwenye maisha yangu sitokuja kuisahau
Lakini mke wako alisimama kama nani, au wewe mwenyewe ulikuwa unahisi kabisa kwamba mimi hapa ili sidhani kama sitoachana na mke wangu? Mapokezi yake yalikuwaje? Na mliachana? Na mngekuwa mnaachana labda mlirudiana au vipi? Maana sasa hivi mko wote, si ndio?
kabisa.
Ilikuwaje kwenye mapokezi yako? Ilikumbuka ndo swali la mwisho na swali ambalo litawajenga wengi sana. Maana kuna ndoa nyingi zikipitia shida tu kidogo, naomba talaka yangu, nenda kwenu. Kwani ulimuokota? Si umemtoa kwao? Ulimpenda timizi. Na hata kama na wewe ulienda kwa mwanaume kusalimia, si ulienda kuolewa wewe? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nataka uambie watu kwamba ni kawaida kwenye ndoa. Huyu hapa kijana maskini ya Mungu sio tajiri kiivo wala sio fukara kiivo, lakini mtu mke wake anaridhika na hali yake jinsi alivyo, na yeye mwenyewe yuko proud na familia yake. Ilikuwaje mapokezi yake?
Yalikuwa mazito, mazito zaidi ya sana. Yani kama ndio hatua yangu ya mwisho pengine kufanya kitukio kubwa kwa mwanamke, ilikuwa ni siku ile pale.
BK TV.
Mimi nafikiri ndugu mtangazaji, hii story tupe nafasi siku nyingine tuweze tukazungumza kwa mapana.
Yaani kiufupi ni nzito.
Kiufupi ni nzito
Lakini mlimaliza na mpaka sasa hivi mnapendana.
vizuri.
Oya. Nawaonea huruma sana nyie mnaochukua maamuzi ya kuoa, ni kama mmeenda kupiga hodi and then mnarudi nyuma, mna give up. Hiyo kitu sio nzuri sana. Naomba nikupongeze sana Mr. Michael kwa muda wako na asante sana kwa ushirikiano wako. Mimi naamini unapendana sana na mke wako, na leo naomba umpelekee zawadi, mtaenjoy Valentine, mwezi wa mapenzi. Naomba ukaenjoy na mke wako.
Asante.
BK TV.
Asante sana, shout out kwako kwa yule umenifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mimi na Mr. Michael. Naomba usisahau kusubscribe, like, comment, utakuwa umetisha sana my nigga. Love you.